Wanachanga vikundi na huku wao wenyewe vikundi hawana, ila wamejiingiza kwenye vikundi. Mwezi wa 12 wa kuvunja, wao hawawagawii hata 1,000. Wanafiki humu kanisani hawamo, humu hawamo. Mnafiki anaweza kuonekana anakupenda. Mnafiki ni mwongo kupita kawaida. Mzee wa kanisa, Mungu akusaidie, ila iwe mwisho kunitengeneza. Yaani utawachanganya wale hawatanisikiliza, wale wanaocheza ngoma wale, ikiruka vile walivyojipamba vile vikaenda na huku na kwenye mapambo ya kushangilia. Kwa hiyo usipate shida. Baada ya kumaliza mahubiri nitarekebisha nikifika pale. Ni mapambo, tutulie tuone. Sikia, mnafiki hata kiwemo kanisani, mnafiki ni mzigo. Mnafiki unaweza ukatangaza mchango akaonekana ameukubalia, akienda nje anasema achange nani, achange nani, achange nani. Mnafiki anaweza akaonekana amekukubali mzee wa kanisa, huku nje anasema linakimbilia vyeo, liongoze tuone. Mnafiki anaweza akaonekana amekupokea mchungaji, lakini rohoni kwake sio kweli. Mnafiki hakai sawa, mnafiki hakai sawa. Enyi wanadamu, jilindeni na wanafiki, jilindeni na wanafiki. Wanafiki ni wabaya. Dunia hii, dunia hii nayo ni nafiki. Dunia hii ni nafiki. Hakuna kilicho kinafiki kama dunia hii. Dunia ni nafiki sana, ni nafiki, inatudanganya. Imewatafuta wataalamu wako kule Uchina, wengine wako Ulaya, wengine wako wapi, wameenda kutafuta chuma kwenye milima, wamekichukua, wamekiyeyusha, wametengeneza, wameyaunganisha yale machuma, wamepaka na rangi, wameita gari. Mwanadamu akikaa anajisahau kabisa, ni kama hataondoka, maana dunia ipo kumfariji, maana dunia nayo ni nafiki, imetudanganya. Tumeenda kutafuta udongo aliyoumba Mungu, tukafyatua, tukaubadilisha, tukauwekea na rangi pembeni. Baada ya kuwekea rangi pembeni, tunaita nyumba ya ghorofa, tunaita nyumba ya maua. Ni kama hatutaiacha. Mwanadamu, ulimwengu utapita, vitu vya dunia vitapita, mali za dunia zitapita, utawala wa dunia utapita. Acha kujifariji kwenye dunia hii. Dunia ni nafiki, inaweza ikaonekana inakupenda leo, kesho itakuchukua. Inaweza ikaonekana imeambatana na wewe, lakini kesho itakuchukua. Hai.